Karibu Mr. Jusam Online TV. Ili uwe wa kwanza kuweza kupata video zetu, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa wa kwanza kupata makala zetu. Asante.
Raha ya mapenzi ni kupata mtu ambaye ana upendo wa dhati kwako, na pindi ambapo unakutana na mtu wa namna hii, siku zote huwa unaweka malengo mengi na yeye, mnajipanga, mnajadili na kuanza namna gani ambavyo maisha yenu yatakuwa. Na ili kuthibitisha au kukamilisha hilo, basi kuna vitu vingi ambavyo mnaviweka katika mahusiano yenu. Siku zinapita, miezi inapita, mpenzi wako anakuambia sasa ni wakati sahihi ambao mimi nahitaji nikuvalishe pete. Unafurahi eh? Unafurahi kwa sababu ni hatua miongoni mwa hatua ambayo itawafikisha katika ndoa. Kila mmoja anapoingia katika mahusiano anatarajia siku moja na yeye aingie katika ndoa, aitwe mke wa fulani au mume wa fulani. Sasa unapoliendea swala la ndoa katika uchumba huwa kuna pete, na wengi huwa tunapenda tuvalishwe pete na wenzi wetu kwa maana ya pete ya uchumba. Lakini je, ndani ya pete ya uchumba kuna siri gani? Sikiliza somo hili hapa hadi mwisho na imani utajifunza kitu kikubwa sana. Pete ya uchumba ina siri tano. Siri ya kwanza ni kiapo cha uaminifu. Haina maana kuvaa pete ya mpenzi wako alafu kesho unaenda kumsaliti. Haina maana leo nasema yes I do, nakubali kuwa na wewe katika maisha yangu, unavaa pete yake, alafu asubuhi unakutana na mtu mwingine anakulaghai, unakubali, unaenda naye kufanya uzinifu. Baada ya kufika huko, pete ile unaiweka katika mkoba, unaendelea kufanya mambo yako. Baada ya kutoka pale, kwa aibu unachukua pete ile unaweka tena katika kidole chako, unaendelea kufanya maisha yako mengine. Hapana. Pete ya uchumba maana yake ni kiapo cha uaminifu. Yeye mpenzi wako awe mwaminifu kwako na wewe uwe mwaminifu kwake. Ukifanya hivyo, maana yake hiko ambacho amekivaa katika kidole chako umekitendea haki. Nje ya hapo haina maana ya mpenzi wako kukuvalisha pete, na bora tu asikuvalishe kabisa, kwa sababu anakuvalisha kitu ambacho hakina maana yoyote. Kwa hiyo siri ya kwanza ya pete ya uchumba ni kiapo cha uaminifu. Lakini siri ya pili ni upendo wa dhati. Na kuvalisha pete kwa sababu nakupenda, kwa sababu tayari nafahamu wewe kesho utaenda kuwa mke wangu au mume wangu. Maana yake ni kwamba mtu yeyote ambaye amejitoa na kusema sasa ni wakati sahihi kwa mimi kukuvalisha pete, maana yake ni kwamba anakupenda. Kwa hiyo kama umekutana na mtu ambaye akafikia hatua hiyo, basi mlipe upendo wa dhati na sio kingineko, kwa sababu tayari ameonyesha nia ya kwamba wewe ndio chaguo la maisha yake. Kwa hiyo hii ni siri ya pili, upendo wa dhati. Kama hakuna upendo, haina haja ya kuvaa pete yake. Hiyo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, pete siri yake ni kujitoa. Kujitoa, that is a commitment. Unapovaa pete ya mtu, maana yake umekubali kujitoa katika hilo penzi. Umekubali kujitoa na kugive up baadhi ya vitu fulani ambavyo ulikuwa unaviwaza siku moja vitokee katika maisha yako, unavikansel kwa ajili yake. Kuna mambo mengi ambayo umekuwa ukifikiria yatokee katika maisha yako. Lakini unapokutana na mtu tayari mnachanganya mawazo. Mimi nakuja na swala hili na yeye anakuja na swala lingine. Baada ya hapo tunaanza kufikiria, je, lipi liende? Inawezekana cha kwako kile ambacho ulikuwa unakifikiria akakikansel, mkaenda kufanya kitu kingine kabisa tofauti. Na hii ndio tunaita commitment. Kujitoa katika penzi la mtu huyo ndiyo maana halisi ya kwa nini na kuvalisha pete. Maana yake unapovaa na kukubali kuvaa pete ya mtu, maana yake umekubali kujitoa kwa penzi lake katika hali zote zile. Kama ukiwa na furaha lazima ujitoe, na kukiwa na huzuni lazima ujitoe. Usipojitoa, maana yake haina haja ya kuvaa hiko ambacho umekivaa hapo. Lakini siri ya nne ni uthibitisho ya kwamba uko na mtu na unampenda na unahitaji mfike sehemu fulani, na ndio maana imefikia hatua ukasema bora tu nivae pete yake. Kwa hiyo unapovaa pete unathibitisha ndani ya moyo wako kwamba huyo mtu bwana, hapana, walikuja watu wengi sana katika maisha yangu, nikawatazama wakanipitia wengine, lakini this one is the best. Huyu ni bora kuliko wote ambao wamewahi kufika katika maisha yangu, Na ninakubali na kuthibitisha kwamba huyu ninampenda. Sasa isije katokea kwamba kuna changamoto chache tu zimetokea baina yenu zikaanza kupelekesha mahusiano yako, moyo wako ukajikuta hauna raha ya kuvaa ile pete mkononi mwako. Hapana, vaa na kuwa na amani kabisa, na tembea kifua mbele ya kwamba mimi am a chosen one, ndiye ambaye nimechaguliwa na mtu fulani kuwa naye katika maisha yake, na ndio maana yeye anatembea na pete hii na mimi natembea na pete hii. Ni uthibitisho ya kwamba tunapendana, lakini ni uthibitisho ya kwamba tunaaminiana. Kokote alipo na muamini, na mimi popote nilipo ananiamini. Lakini ni uthibitisho pia wa upendo wa dhati kwamba nimemvalia pete yake kwa sababu ninampenda, naye amenivalia pete yangu kwa sababu ananipenda. That's all, hakuna kingine. Lakini jambo la mwisho, siri ya pete ni tangazo kwa watu kwamba naomba mniheshimu, mimi nina mtu mwingine. Ni tangazo kwa wewe ambaye na mwanamke unavaa pete hiyo ya uchumba ya mpenzi wako, maana yake unawatangazia wanaume wengine kwamba I have someone in my heart, nina mtu fulani katika moyo wangu ambaye nampenda na sitahitaji nimsaliti mtu huyu. Natangaza ya kwamba niko na mtu ambaye namwamini, nampenda na nimekubali kujitoa kwa ajili yake. Kwa hivyo nathibitisha ya kwamba huyu mtu yuko nami na sihitaji mtu mwingine. Kwa hiyo hiyo ni tangazo. Pete ndio ina maana hivyo. Usije ukavaa tu ukasema nimevaa tu, as long as ukikutana na mtu mwingine amekushawishi kidogo, tayari unaingia katika ujinga wa kusaliti mpenzi wako, unatupa ile pete pembeni. No. Pete ya uchumba kama umekubali kuivaa, basi kubali na hizi siri tano ambazo ziko ndani yake, na lazima uzifanyie kazi. Kwa hiyo hata wewe mwanamume unapovaa pete au unapovalishwa pete na mpenzi wako huyo, mama kajitoa akapambana, basi lazima ufahamu kwamba hilo ni tangazo la kuwatangazia wanawake wengine ya kwamba wewe you are taken, umeshachukuliwa, uko na mtu ambaye unampenda, uko na mtu ambaye unamwamini naye anakuamini. Sasa haina haja ya kuendelea kushawishika wala kuingia katika mapenzi mengine, na ndio maana unatakiwa uivae pete hiyo. Hata unapokutana na wengine, basi waione, wanapoiona waseme wao, kumbe huyu mtu tayari ana mtu wake mwingine, wanapendana, hivyo haina haja ya kuwaingilia na kuharibu mapenzi yao. Ndiyo maana halisi ya pete. Kwa hiyo pete imebeba siri hizo tano ambazo kama utazifahamu na mkazibeba kweli wewe na mpenzi wako, basi mtafika katika hatua ya ndoa, ndoa itapita na furaha nyingine za maisha kati yenu nyinyi wawili zitaendelea. Asante sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili wa kwanza kabisa kuweza kupata makala zangu. Lakini kwa sasa niwatakie wakati mwema.